Moja kwa moja tunaanza mahojiano yetu, na hapa studioni niko naye Mohamed Abdullahi ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya siasa, aweze kutueleza tu ni hatua gani ambazo tumepata kuchukua hivi sasa baada ya miaka 50, ni wapi tunakokwenda na kama kuna mengi zaidi tunaweza kufanya. Karibu sana hapa studioni Mohamed Abdullahi.
Asante, asante.
Kwanza kabisa, kuna mambo gani ambayo unaona kuwa tumepiga hatua ambayo tunaweza kujivunia?
Tumepiga hatua katika nyanja mbalimbali, lakini kielimu tumepiga hatua, katika maeneo ya afya tumepiga hatua. Tuna wataalamu wengi sana ambao kwa sasa nadhani wakati wa uhuru watu waliokuwa na degree hata walikuwa hawawezi kufikia 20 kwa jumla. Sasa katika elimu, taaluma, tumepiga hatua kubwa sana. Kama vile alivyosema leo rais katika hotuba yake, amesema sijui vyuo 24 ambavyo ni vya serikali na vya kibinafsi ni vingi zaidi, na zaidi ya wanafunzi 10,000 mwaka huu peke yake wamehitimu kwa kupata stashahada za degree. Na pia kimawazo nafikiri watu wameelimika zaidi. Unajua, wakati wa kwanza tangu wakati wa uhuru tulikuwa na chama kimoja ambacho kilitawala kwa muda huo wote. Sasa kuna vyama vingi, kuna uwazi zaidi. Sasa watu wanakubaliwa kuweza kutoa maoni yao waziwazi bila ya kuonekana kwamba wao ni wasaliti. Kitambo ukimshtumu rais au ukishtumu serikali, basi wewe ni msaliti, unaisaliti serikali, na hatua kali zilikuwa zikichukuliwa dhidi yako, ikiwa pamoja na kupelekwa kizuizini.
Naam, kuna lile jambo ambalo umetaja kuwa katika sekta ya afya tumepiga hatua, lakini kwa sasa tunaona madaktari wamefanya mgomo na sio kitambo zaidi ambapo walipokuwa na mgomo mwingine. Kuna mambo gani ambayo tunaweza kufanya kuhakikisha kuwa kama sekta ya afya inaimarika vilivyo, kuwa hatutakuwa na migomo ya mara kwa mara?
Haya ni maoni yangu mimi. Maoni yangu ni kwamba hii katiba yetu mpya ambayo tuliipitisha na ile referendum iliyofanyika na katiba ikapitishwa baadaye, mambo yalifanywa haraka haraka sana, na kama unaweka misingi ya taifa inataka watu kwa jumla, mnaweza kuzungumza kuhusu haki ya binadamu, lakini kuna mambo mengi hasa ya kuendesha serikali. Nitakupa mfano mmoja. Kwa mfano, katika nchi ambazo mimi nazifahamu kama Uingereza hivi, sheria ikipitishwa leo au ikiamuliwa kwamba itapita, huchukua miaka 7 hiyo sheria kuanza kutumika. Inaonekana kwamba tunatumika na kuna makosa mengi ambayo yamefanyika. Kwa mfano, katika hii idara ya afya duniani kote, nchi nzima, kwa kuwa ni nchi moja, wanakuwa na idara moja tu ambayo inatumikia taifa zima. Ni kama vile ulinzi, wizara ya fedha, mashauri ya kigeni na kama hivyo. Na migomo pia kwa upande mwingine inaonyesha kwamba ni maendeleo, kwamba mtu anaweza kugoma bila ya kudhulumiwa au kupelekwa kizuizini. Kulikuwa na wakati ambapo huwezi ukathubutu ukasema mimi nitagoma, utapelekwa korokoroni pale pale na hakuna hapata kuwa na kilio.
Swala la ugatuzi ni swala ambalo wengi walidhania kuwa na katiba mpya litaweza kuleta umoja zaidi, litaweza kuleta maendeleo zaidi, lakini katika wiki chache zilizopita tunaona wengi wakilalamika kuwa ile mishahara tunayolipa kwa hizi serikali zote 47 za kaunti zinakuwa mzigo zaidi kwetu. Ni kuwa tuliharakisha kupitisha katiba ama kuna jinsi nyingine ambayo tungeweza kuleta umoja zaidi na maendeleo katika taifa letu?
Unajua, serikali ina pesa maalum, tuseme tukiiweka katika kibuyu ni hiyo sehemu tu. Sasa shida moja ambayo tunakabiliwa na, haya ni maoni yangu ya kibinafsi, ni kwamba wataalamu, watu walioelimika katika nchi hii wanawadhulumu wananchi wenzao. Wao wanapokea mishahara ambayo haingii kichwani. Na katika hizi serikali kuna tume nyingi sasa, kwa mfano zimefanyika, ni tume ambazo ni kwa kiheshima tu, kama nchi za Ulaya hivi, mtu ukiteuliwa kuwa katika tume hiyo huulizi mshahara, unapata marupurupu kidogo tu, lakini unaingia pale kwa sababu ya heshima yako kwenda kuiandika ile ripoti ili kuitengeneza nchi. Lakini sasa hapa ndio imekuwa kitoweo, wengine wana mshahara kamili wako katika tume. Hii ni nyanja moja. Kumekuwa na ulafi mkubwa kutokana na wale watu walioelimika, walioelimishwa na kodi ya mkulima na kodi ya yule mwananchi wa kawaida.
Na wanasiasa ni katika hiyo nyanja, hata sasa wameingia nani majaji. Kashfa kubwa iliyoko ni kwamba ni ule ulafi, na siwezi kuficha hili jambo, ni ule ulafi wa wale tabaka ya iliyoelimika inayoshikilia madaraka, na ni shida ambayo inakabiliwa na serikali. Serikali ina pesa kiasi fulani. Sasa hizo pesa itaweza kuzigawanya vipi? Na sasa tumekuwa na serikali ya 47 na kila mmoja anataka pesa nyingi. Kumbuka kwamba mshahara wa chini nchini hapa ni shilingi 10,000 na ni wachache wanaopata hizo shilingi 10,000. Wengine wanaambia kama hutaki kazi nenda zako, chukua shilingi 3,000 au 5. Sasa ikiwa mshahara wa chini ni shilingi 10,000, kuna watu wanaenda kukaa katika kikao kwa dakika 15 alafu wanapokea shilingi 80,000. Hawana hata haya, na wako pale wanasema oh, kisheria tunakubaliwa.
Kwa hivyo kusonga mbele.
Kusonga mbele ni kwamba ni lazima, kama vile rais alivyosema hivi leo, na nadhani alitoa hotuba nzuri sana, na wale viongozi wengine walitoa pia hotuba nzuri. Shida yetu kubwa ni kwamba ni lazima ufisadi, ulaji mali wa serikali, rushwa, na pia ni lazima tupunguze mshahara, kwa sababu ile mishahara inayopokewa maana yake ni kwamba yule maskini hatapata chochote, kwa sababu hafanyi kazi serikali au hayuko katika tume, na zile pesa tulizo nazo kama taifa ni kiasi fulani. Watu wengine hapo hupokea mishahara mikubwa kuliko hata mawaziri wakuu wa nchi za Ulaya, na yale magari ambayo wanaendesha hawana hata haya.
Kwa hivyo tatizo ni la nani? Tatizo ni la Wakenya wanaowachagua viongozi hawa, ama ni viongozi pia ambao wanaingia, ama kila mmoja ana jukumu lake kuhakikisha kuwa Kenya inasonga mbele kwa jinsi inavyostahili?
Unajua wanavyosema Waswahili kwamba dau la mnyonge haliendi joshi. Wale watu maskini maskini hali yao ni mbaya na hakuna mtu ambaye anawatetea. Rais leo alisema leo lazima tuwatumikie watu wa tabaka ya chini, na ni lazima ile mindset ya viongozi. Kuna wengine wanauliza mapension, haya mambo haya bwana, si nyinyi wenyewe mngejitengenezea katika maisha yenu.
Ndio.
Na wale watu ambao walitumikia, kama mimi nilikuwa mpiga kodi, sasa wale watu waliowafundisha hawa watu wote wakaenda wakapata elimu, sasa ikawa kazi yao sasa kuja kula, anajidai kwamba eti ana madigrii, sasa ni lazima ale, na wale watu walioacha mashambani kuwafundisha hawapati chochote. Kuna udhalimu wa namna hiyo. Kwa hiyo nikijibu swali lako na ambalo ni swali zuri, ni kwamba watu wa kawaida maskini tumegawanywa na ukabila, tumegawanywa kwa njia mbalimbali, na hiyo ndio huleta shida. Lakini kama tungeweza kuchukua msimamo, angalia 202 baada ya serikali mpya kuja, serikali ya Bwana Moi kuondoka, kitu cha kwanza, mswada wa kwanza uliofikishwa bungeni ulikuwa nyongeza wa mshahara kwa wabunge. Mimi nilipoanza hapa kazi 1966, mshahara wa bunge ulikuwa shilingi 900. Kulikuwa na ma under secretaries walikuwa wanapokea mishahara mikubwa kuliko hao. Kulikuwa na ma principals walikuwa wanapokea mishahara kuliko hao. Hivyo hivyo wakafanya 20 kwa sababu ya machafuzi ya 27 mwaka 2007 na 8, kutoka na yule machafuko yaliyotokea na shida iliyopata kote nchini, hawakuweza kufanya hivyo, walifanya baada ya miezi 5.
Na saba.
Tena sasa ili bunge limekuja, angalia kitu cha kwanza wanachofanya ni sasa ni lazima hao jamaa waambie kwamba this is too much. Yani mmezidi jamani, mambo yamekithiri na nchi hii haiwezi kubeba mishahara hiyo. Wakati mmoja Bwana Uhuru alipokuwa waziri wa finance, sijui kama nakumbuka, na inachekesha sana, alisema hivi kwamba hakuna gari ambayo inaweza kuendeshwa zaidi ya 1.8 liters, eh?
Ndio.
Hizi gari hizi Passat hizi kubwa kubwa ni gari kubwa.
Ndio.
Kuna waziri mmoja hata hana haya akasema kwamba eti mimi nitaonekana teenager. Teenager gani anaendesha gari ya namna hiyo? Watu huona haya. Kama wewe ni kiongozi unatakiwa hivi kwamba uishi maisha kama ya wenzako.
Lakini miaka nenda miaka rudi, utapata Wakenya bado wanarudisha viongozi wale wale. Nani sasa atamtetea Mkenya wa kawaida?
Wanaangushwa, huanguka na vyama vya siasa kwa sababu watu wanazidi kuelimika na watu wataanza kuuliza sera yako ni nini kuhusu mishahara, kuhusu afya. Je, watu watakaopokea mishahara kiasi gani? Ni lazima hiyo mishahara ipokee. Ukweli wa mambo ni kwamba wakichukua zaidi ya nusu ya mishahara, inamaanisha kwamba Wakenya milioni 30 wataumia. Sasa hawa jamaa wengine wanajidai kwamba eti wana ujuzi, si waende ng'ambo wakaenda wakaleta ujuzi wao. Kama wewe ni wakili mzuri, jaribu kwenda London na tukuone kama wewe kweli utapokea huo mshahara huo, au jaribu kwenda ka Amerika ukaona kwamba wewe una uhudari wa namna hiyo.
Uangalie.
Kwa hiyo hiyo ndio dhuluma iliyoko, na mara nyingi serikali ina matatizo, hata kama kwa rais akitaka kufanya chochote. Sasa bunge liko pale, Wanaongeza mshahara. Wameandika hapo vitu, yani unaona mambo ya kashfa ilikuwa yanatokea na hawana haya, hawana haya, wako macho hivi hivi.
Naam. Mhm.
Sasa shida, hata kama sasa tukiacha wa siasa, at least wa control wale watu wengine wa macommission. Na kwa sasa kwangu zimezidi, commission ziko nyingi sana katika nchi hii.
Mhm.
Commission katika ulimwengu mzima ni watu wenye heshima wanaletwa pale, kama reverend fulani, jaji fulani aliyestaafu, headmaster aliyestaafu, superintendent wa polisi.
Mhm.
Tuna hili tatizo jamani, jaribu kulitatua. Wanapata marupurupu, allowance yao kidogo, wanaandika ripoti yao ya heshima, inamalizika mambo.
Wamalize waende. Aha.
Hawa jamaa wanafanya ona.
Mhm. Tukimaliza labda, Rais Uhuru Kenyatta ametaja lile swala la umoja. Unaona kama miaka 50 ambayo tumeweza kufikisha, kumalizia tu, ule umoja tuko nao unatosha ama kuna mengi zaidi tunapaswa kufanya?
Lazima mengi waweze kufanya, lakini kinachoweza kuunganisha watu ni sera, na chama cha siasa chenye sera nzuri sana kinaweza kujumuisha watu wote bila ya ukabila. Nafanya tunapiga hatua kwa sasa, hasa katika vijana utawakuta kwamba hawana ukabila.
Mhm.
Kuna maeneo fulani kama tuseme mkoa wa Western hivi, eh?
Mhm.
Yani kusema kweli hawakupiga kura kwa misingi ya ukabila, unaona?
Aha. Kwa hivyo kila eneo liweze kupiga kura kwa namna ambayo inamchagua yule kiongozi aliye na sera.
Ndio, lakini sasa itahitaji kama ulivyosema, kwa mimi raia wa kawaida nisichukuliwe na ile sumu na yule shetani wa ukabila, niangalie huyu mtu, je, anafaa au hafai.
Aha.
Hiyo ndio hatua ambayo tukafikia.
Asante sana Mohamed Abdullahi, shukran sana kwa kuwa nasi hapa studioni, umeweza kutuelimisha sana hii leo.
Oh, natumai, sidhani nimeelimisha sana, natoa tu mawazo yangu.
Asante sana.
Nashukuru sana binti, asante.
Lakini asante sana.